Na sipeani kama ile naona mlipewa sijui 1 million mnanyongana hapa.
Together.
Sasa 1 million na ni sijui ni ukweli ama ni uongo.
Stop giving one.
Kama unataka kusaidia watu, saidia watu kwa ile njia inafaa.
If you are willing to help people, help people in the right way.
Sasa ukileta milioni 1 upee mtu, si watapigana? Tumia akili.
Use your brain.
If you want to help people, do a project.
Kama unataka kusaidia watu, leta mradi.
Otherwise wewe ni mko unataka tu watu wapigane. Ukipea mtu milioni, una expect hawa watu wote wataipata aje?
You just want people to fight. If you give one person 1 million, how do you expect all of them to share?
Si ni vita unaanzisha?
You are starting a fight.
Mimi hapana, hapo utasema Bwana Yesu asifiwe. Kwani mko nadhani nakuja kusifu nani? Bwana Yesu asifiwe. How are you? Please give that lady the microphone and do a good job. Ama mtoke hapo. We need people to hear the right thing. So when I speak in Swahili, you speak in English. Because tuko na watu online ambao nataka wawasikilize, wako wilaya wawasaidie.
There are people outside the country that can hear and help you.
Muko salama? Muko salama?
You people are okay. Are you fine?
My name is John CW.
His name, jina lake John CW.
And I'm happy to be here today.
Amefurahi kuwa mahala hapa.
Before I begin,
Kabla hajaanza,
I know you are used to politicians.
najua mmezoea wanasiasa
And it's okay. There's nothing wrong being a politician.
na ni sawa.
Hakuna kitu mbaya kuwa mwanasiasa. But I would like to read you a Bible verse.
Nataka kuwasomea verse, Bible verse,
And this is what it says.
na hivi ndivyo inavyosema.
Niliambiwa hapa bunge la wananchi
He was told that here in the parliament
ni kwa hooligan.
ni kwa
Ati nisiende huku atanipiga.
that he may not come here, you might beat him.
Mutanipiga? Hebu nikaribie munipige. Mutanipiga?
Are you going to beat him?
A protocol. Wait. No, wacha wanipige. Utanipiga?
Protocol, ngojeni.
Jatelo. Tinga. Erokamano wuora. Apenji. Mutanipiga?
Will you fight him?
Kwani Yesu haezi ongea na nyinyi? Wale watu Yesu anatengeneza, si sisi pia ametutengeneza?
Can Jesus talk with you? The people that Jesus are preparing, we are among them.
Kwa hivyo ni nyinyi nimekujia,
He has come for you people.
si ni hivyo? Na nimekuja hapa kuleta Yesu.
He has come here to bring Jesus.
Kitu cha kwanza, nimekuja kuleta Yesu.
The first thing, he has come here to bring Jesus.
Number two, I know when you hear the word pastor,
The other thing, anajua mkisikia pastor,
ni kuhubiri tu.
you the only think about preaching.
But a pastor is more than a preacher.
Mchungaji ni kuu kuliko,
Ni mtu ambaye anasaidia watu.
is a person who helps people.
Joel 2:28. Na excuse me, naomba sana. Tafadhali.
He's requesting.
Imenichukua kazi mingi sana kuja hapa leo na kuomba ukiwa huko nyuma.
It has taken him a lot to be here.
Excuse me, najua we ni engineer, najua we ni daktari.
He knows you are an engineer, you are a doctor.
For now, just be a little person.
Kwa sasa kuwa mtu mchanga, mtu mdogo,
Kuwa tu kamtu kadogo tu ndio uweze kupata kile ambacho nimele.
so that you can hear whatever he has brought here.
Joel 2:28.
Joel 2:28.
And this one is especially to Christians and pastors. Number one, apostles, pastors, wale ambao wanaongea online, John CW anafanya makosa.
Sahi, the people that are talking online that John CW has done a mistake.
Kwani nyinyi sio watu?
Are you not people?
Nyinyi sio watu?
Are you not people?
Joel 2:28 inasema hivi, and it will come to pass
Joel 2:28, it says, na utakuja wakati
that afterward
kwamba baadaye
that the Lord will pour out his spirit.
Mungu atamwaga roho wake,
Sio kwa Wakristo peke yake, sio kwa Waislamu peke yake.
not to the Christians alone, not to Islam alone.
The Bible says on all flesh.
The Bible Biblia inasema kwa watu wote, kwa binadamu wote, kwa nyama yote, kwa binadamu wote,
All flesh. Narudia tena, all flesh.
kwa watu wote.
Alafu ikifanyika, your sons and daughters shall prophesy,
And after that, ya kwamba watoto wenyu watatoa unabii,
and the old men shall dream dreams.
wazee watapata ndoto.
Old men shall dream dreams and young men watapata maono.
Wazee watapata ndoto and the young people will have visions.
Sasa kile nimeona hapa on the young people,
Whatever he has seen here for the young people,
mnaona
he can see visions.
kwa sababu roho tayari yashamwagwa ndani yako, ndio kwa maana uko na maneno MCA, member of parliament.
Because the Spirit already has been poured unto us. That's why we have visions about MCA and Member of Parliament.
Munanielewa?
Can you hear him?
Munanielewa?
Can you hear him?
MCA, member of parliament, hiyo yote inaitwa, hebu sikilizeni, inaitwa nini mao?
MCAs, MPs, all those are visions.
Kwa sababu roho ashafanya nini?
Because the Spirit has been poured upon him.
Mwambie jirani yako, niko na Roho Mtakatifu, ndio kwa maana ninaanza kuona mao,
Please tell your neighbor that there is the Holy Spirit. And that's why I can see visions.
ndio kwa maana naona mao.
And that's why I can see visions.
Sasa kama uko hapa
And so if you are here and you can see visions,
na unaona maono, mwambie jirani yako, sio mimi, ni Mungu.
tell your neighbor it's not because of anyone, it's because of God.
Munisikilize.
Please listen to the pastor.
Hebu leta hii meza hapa wewe, leta hii meza. President, unisamee kama nitakuwa sio wewe president, ai, leteni hii meza. Wewe president, kaa hapa. Nataka kukanyaga hii meza na kama ni makosa nitanunua.
He wants to step on the table. If it's a mistake, he's going to buy another one.
Mnaniona sasa?
Can you see him?
Hebu nirudie.
Let him repeat.
Nilikuwa makanga, munisikilize.
He was a conductor.
Wacheni kuguza watu, wachaneni na watu, naomba, wachaneni na watu.
Don't touch anyone.
Na wewe pia usilete shida hapa, wachaneni na watu.
Don't bring conflicts.
Hiyo ni Satan does not want you to hear the gospel. Sikilizeni, wacheni kukuwa confused.
Shetani hataki usikie injili. Msichanganyikiwe.
Nikiwa na miaka 16 nilikuwa makanga.
When he was 16, he was a conductor.
Sikilizeni, nilikuwa naendesha matatu
He used to drive a matatu
illegally,
bila ruhusa.
kwa njia ambayo haifai. When I was 17, Rongai, Madaraka, Wangige, nilikuwa naendesha matatu.
Akiwa miaka 17. Rongai, Madaraka, Wangige. He was a driver.
Nikatoka hapo nikaandikwa kulisha umbwa.
After there, he was employed to feed dogs.
Nikaanza kulisha umbwa. Mnanisikia nyinyi huko nyuma?
He started feeding dogs. Please listen to the pastor.
Nikaanza kulisha umbwa.
He started feeding dogs.
Unajua wakati ingine mkituona you just think these people they are coming from rich family.
You know, sometimes mnafikiria kwamba hawa watu wametoka mahala ambapo pana pesa.
My father died.
Babake akaaga, akafa.
Mamangu ako mbali na najua ananisikia, lakini amenisaidia sana.
Her mother is very far and he knows that the mother can hear him.
Miaka 24 sikuwa nimemuona na macho, 24 years.
Around 24 years, he did not see his mother.
Marafiki zangu zote wengi wakafa.
All his friends, most of his friends died.
Najua kuna mtu ako mahali hapa anatumia ile kitu. Hebu nisikilizeni.
He knows there are people that are here that are using.
Unajua ile kitu? Wewe huwezi nifunza, mimi ndio nitakufunza. Wewe huwezi nifunza.
He wants you to know that you cannot train him. He will train you.
Wewe hakuna kitu unaweza niambia, mimi ndio naweza kuambia kitu ni nini na inatoka wapi.
You can't tell him about the thing.
Lakini nilikuja kujua Yesu
But he came to know Jesus.
na Yesu akabadilisha maisha yangu.
And Jesus changed his life.
I want to say this.
Anataka kusema,
Young people, msiogope kuona mao.
watu wachanga, let's not fear seeing visions.
Wakati nilikuwa nalisha umbwa,
The time he was feeding dogs,
nilikuwa naambia watu karibu na mimi, I'm the last born in my family, the last born.
he was telling people that are around him, kwa sababu yeye ndiye kifunga mimba, ya kwamba one day he will help them.
Siku moja nitawasaidia nyote. Some of my biological brothers walinicheka, biological brother walinicheka.
Ndugu zake wa tumbo wa mama moja they laughed at him.
Leo hii
Today,
watu hawaongei nikiongea, sababu ya nani? Not by might, not by power, lakini kupitia nguvu za nani?
they don't talk because when he's talking. Si kwa nguvu, ni kwa nguvu za Bwana Yesu.
Nataka niseme hivi, wale ambao wanatuambia ati politics is a dirty game, peleka huko.
He wants to say, the people that are saying ya kwamba siasa ni mchezo mchafu,
Niwaulize swali, niwaulize swali,
he has a question for you.
ile nguo umevaa leo
The cloth that you are wearing today, will it be dirty?
itakuwa chafu? Munijibu tu mainjinia, najua nyinyi madaktari, najua ile nguo umevaa leo ni chafu.
Please answer him. Please answer him. The cloth you are wearing today, is it dirty?
Nitaipata kwa dustbin.
Will you find it in the dustbin?
Nitaipata, utafanya nini nayo? Kama kitu ni chafu inao, na muulize jirani, nani wa kuosha kama sio we?
If something is dirty, you clean it. Who will clean it if it's not you?
So if politics is dirty, tutaiosha.
Kama siasa ni chafu, we are going to clean it.
Wacha hiyo maneno yako kutuambia. Ningewaomba young people, President, Watu wasisimame hapa kutukanana.
He's asking Watu wachanga. Let people not come here to insult each other.
Leadership si lazima utukanane ili upass point. Mimi nimetukana mtu?
It's not a must you abuse anyone so that you prove that you are a leader.
Have I abused anyone?
Je, amemtukana mtu?
You can pass your point without abusing people.
Unaweza sema kile unachosema bila kumtukana yoyote.
Hii Jacaranda inafaa itoe leaders wa kila aina.
Jacaranda should give leaders all round.
Na munisikilize.
Please listen to him.
Nimesema hapa leo maneno yangu kama unanisikia, I am very careful of my words. Mimi siropokwi.
He said that he's very yeye ana umakinifu wa maneno yake sana.
Nitawaonesha njia ya nyinyi kusaidika nyinyi hapa.
He's going to show you the way to get help.
So that the members of parliament wenye hawafanyi kazi wa IB, magavana wa IB,
So that ili MP they can be ashamed.
MCAs wa IB, ati huyu ni mchungaji anafanya kitu watu hawafanyi.
So that they can see a pastor that is doing something that they cannot do. They are not doing.
Si kwa sababu niko na pesa.
Not because he has money.
No, no.
Hapana.
Lakini nimehubiri miaka 16 na niko na watu wananisikia nje na hapa.
He has preached 16 years and there are people that are listening to him online and physically.
If you are following me, hebu sikilizeni. If you are following me, nataka wale watu wako pande hii, kuna kitu nataka kuwa usaidizi. Unataka niwaitishe usaidizi muone hapa? Nyinyi wote mko pande hii, hebu simameni. So that camera can show.
All the people, please stand.
Hebu kujeni huku nyinyi wote.
Let all of you be on one side.
Naomba, naomba nyinyi wote njooni ile pande.
Let all people be one side.
Naomba mainjinia huko nyuma, najua baba yako ndo alileta uhuru Kenya. Kwa sasa kuwa tu kamtu kadogo.
Let's go on one side.
Now camera, don't play games.
Let's go past him. Let's go past the bishop.
Please, I'm saying come on this side, come here.
Twende nyuma yake, twende sote nyuma yake.
Hapa, nyinyi hapa ndio mko kidogo. Hebu nendeni huku. Oh, wale. Oh, mmekuja. Iko sababu nasema hivyo. Nikileta motorbike moja hapa itawasaidia wote.
If he brings one motorbike here, will it help all of you?
Nataka niulize hii area.
He's asking that in this place.
Hapa ni mali ya serikali ama hii ni ya serikali?
Is this a land for the government?
Sasa ule mtu ako na uwezo, hebu nisikilizeni, wacheni mchezo.
Please stop gimmicks.
Let me go, sababu hamtaki usaidizi. Wacheni mchezo. Mimi sijakuja hapa kucheza. Wewe kama uko na bangi zako kunywa huko.
He's not here for gimmicks. If you are here with your banks, go take them far away.
Unaona wanacheza huko ball. Na nyinyi ndio mtakuja mseme,
Some are playing, and tomorrow you'll be saying something else.
chezeni tu, chezeni hivyo. Ningetaka niulize swali moja
He has one question for us.
na experience. Nataka munisikilize and I want to repeat this one.
He's requesting you listen to him.
Mimi siahidi kitu alafu nashindwa kufanya. Mnanisikia? I'm not a politician.
Yeye si mwanasiasa.
Nimekuja hapa tusaidiane. Na waomba msikilize, hakuna ukabila Kenya.
He's here. He's here so that we can help each other.
Wacheni kudanganya watu.
There is no tribalism in Kenya.
Wanafanya hivyo, inaitwa divide and rule.
Ule ni mtindo wa kugawanya.
Wanafanya hivyo ndio Mkikuyu asishikane na Mluya, asishikane na Mjaluo, ndio Kenya isiendelee mbele. Na sisi wajinga tunakubali, ujinga imekwisha.
They are doing that so that we cannot rule. They can rule.
Sikukuja hapa kutafuta chochote. Those of you online mnatukana watu, oh, amekuja kutafuta, amekuja kufanya nini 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 nini, iko hapa natafuta.
He is not here for anything.
I can live a comfortable life bila kuja hapa. Lakini tukiishi hivyo tumesaidia nani?
Anaweza kaa maisha mazuri. If he lives so, who is he helping?
Nataka niulize hapa kama kuna njia, any leader here, Mr. President, kama kuna mahali tunaweza kupata hapa, nataka tufungue mradi ya kuku.
If there is, kama kuna,
Hebu nisikilizeni. Ngoja kwanza, wacha na makofi.
he wants us to start a project for hen.
We, mimi sio politician. Peleka makofi kwako nyumbani, wacha hiyo.
He's not a politician.
Sikiliza kwanza.
First listen.
Kubaeni mnaambiwa mnaruka tu. Sikilizeni ni nini najaribu kusema. Sina time.
First listen whatever he's saying.
Are you listening?
Yes, sir.
Tuweke kuku kama 50,000.
We can do a poultry project.
Then sisi wote asubuhi tunaamkia wapi? This is the reason I'm appealing to the government.
He's ana omba serikali.
Tuna serikali ina import mayai. Kwa nini?
The government is importing eggs. Why?
Stop the importation ya chochote ambayo tunaweza kuza hapa Kenya. It's simple.
Msilete chochote, anything that we can bring here in Kenya, we can produce in Kenya.
Produce.
Lakini kwa sababu the leaders have personal businesses,
Lakini kwa sababu wale watu wana biashara zao,
that's why vitu zingine haziwezi wachwa kuletwa wapi. This is not about your chama. Tai kujua uko chama gani.
hii si about political chama.
Wewe endelea na chama yako ni sawa. Kama uko opposition ni sawa.
Continue with your political chama.
Kama uko kwa serikali ni sawa.
If you're in the government, it's okay.
Sisi tunaongea maendeleo ya wa.
Any party, it's okay. We are talking about the development of people.
I know what I'm saying. Kenya is importing eggs.
Anajua anachosema.
Kwa nini tuna import eggs na we can produce eggs?
Why, kwa nini tunaleta mayai kwa hii nchi na tunaweza pata?
Chochote ambacho tunaweza kukuza hapa, tuache kuitoa nchi ya nini? Now listen to me, hata hapa najua sio kila mtu ananisikia, wengine wanaonanga si ni wajinga.
Msikizeni. He knows not everyone is listening to him.
Sawa, siko hapa juu yako, niko hapa kwa sababu ya ule na ule mwingine ambaye atanisikili.
He's not here because of everyone.
Sawa, cheka vile unacheka, haka mchungaji kanatuambia nini? Hakuna shida.
Just joke around that our pastor is saying something.
One of the things I'm studying in school is leadership and governance. Usidhani ni theology peke yake.
Anasomea leadership na governance.
Leadership na governance. Najua kile nasema.
He knows whatever he's saying.
Poverty is a plan. I exist ni plan.
Umaskini ni mpango.
Sasa hawa watu nimeona Songa akiongea hapa, akina Omosho na hawa Godha.
He has watched people talk here.
They will not help you juu wanajua wakikusaidia hautawaongelea. Sasa wanakupea 1,500 ndio tena ukuje wakulipe ufanye video ingine uongee.
They're giving you some little cash so that you can keep talking on their behalf.
Fungukeni macho, oneni mbele.
Please open your eyes and see.
Hivyo unampigania, jipiganie we mwenyewe, simama we mwenyewe.
The way you are fighting for the other person, please fight for yourself.
Sasa oneni hawa vijana watakosa aje kuiba, our leaders watakosa aje kuiba hawa
Look at the crowd. How will they not steal? Yet they are jobless.
na viti unnecessary, viti mingi, viti mingi ambao haina maana. Mimi nataka kusema hivi, na munanisikia, wenye wako na masikio mwenye hana hatuna shida, na nataka munijaribu muone, na mi sitaki kitu yoyote, lakini njia nitawaonesha ya kufua, njia ya haki na njia ya kwe.
Many sitting that has no meaning. He's not here for anything, but he's here to show us a route. A justice, a route with justice.
Kama kuna nafasi hapa, I don't know president, kama kuna shamba hapa, si mimi nataka kuachia hiyo, ndio uone ule mtu anakataa, ujue huyo mtu ni mba.
If there is a piece, a land here,
Hao ndio maadui wenyu. Kama serikali ama kaunti iko na shamba, wanioneshe mimi,
if the county or the government has a land here, let them show him.
tukuje hapa tujenge, niwaoneshe njia ya kuamka asubuhi kwenda kutengeneza every 30 days mtakuwa mnauza kuku.
He's willing to come here so that they can start poultry farming.
Nisikilizeni, najua kile nasema.
Baada ya siku 30 mtakuwa mnauza kuku.
Listen, I know what I'm saying.
Msikize, anakielewa anachosema.
Now to those of you online, put this camera. Where cameraman, don't play, don't play, don't play.
Watu wa kamera,
Those of you that follow me across the world,
watu wanaomfuata.
kama mnataka kutusaidia, saidieni hawa.
If you are willing to help him, please help the people here.
We want to do 3 projects.
Wanataka kufanya mitindo mitatu.
Mnanisikiliza? Na hivi ndio nitafanya. Juzi, I think I'm the first pastor kufungua akaunti yake. Sijui kama mliona hiyo. I opened my accounts.
Anadhani yeye ndiye mchungaji wa kwanza kufungua accounts zake.
Sina siri. Na ninge challenge presidents, ministers, fungueni account zenyu kama hamuna siri.
Anataka kuambia president, rais, kila mtu afungue account zake za benki.
Lakini ile ukora inaendelea Kenya. Hebu mnisikilize, mtakumbuka haya maneno. Hiyo ukora imekwisha. Iko rais anakuja.
The things that are going on,
Maneno Kenya itatengenezwa.
a president is coming.
Waizi wote watafungwa. Mimi nawaambia, mkumbuke haya maneno.
A president is coming that no corrupt men remain.
Mungu ndio anatengeneza watu.
For the Lord makes men.
We can't go on like this in Kenya.
Hatuwezi endelea hivi Kenya.
11 billion imepotea. 20 billion imepotea. Nyinyi mnajua bilioni ni nini nyinyi?
11 billion lost, 20 billion lost.
Mnajua what is 1 billion?
Je, mnaelewa bilion ni nini?
A president is coming that will arrest former presidents. Hebu msikilize.
Rais anakuja ambaye atawashika president waliopita.
Huyo rais anakuja.
Rais yuaja.
Mtu yeyote ameiba shamba ya Wakenya, mtairudisha.
Everyone who has stolen land for Kenyans, they are going to refund.
Hatuwezi kushinda hivi. Huyo rais anakuja. Na najua mnacheka huko nyuma.
A president is coming.
Ah, kaka anatuambia hatuna shida.
A president is coming.
Nimezoea kuchekwa na kila wakati nachekwa na proof point. Mimi ndio wa mwisho kucheka na kuambia ukweli.
He's used to that route. Many times he's the last one to laugh.
Na sicheki juu yangu sababu ya Yesu Kristo.
He don't laugh because of himself, but the Lord makes him laugh.
Wajinga ni wale wanamkataa. The Bible says a fool says in his heart. Mjinga anasema kwa roho yake hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
We mjinga tayari, lakini mwerevu
You are a fool if you don't want Christ.
ni yule anaamini Yesu na anaamini Mungu yuko na anatengeneza watu wake.
A wise accept Jesus Christ and believes that he's there.
Nitasema the last thing.
Anasema cha mwisho
Hapa bunge, I am the official pastor bunge la wananchi.
here in parliament.
Mimi nitakuja hapa.
Yeye ndiye mchungaji wa hapa bunge la wananchi.
Atakuwa anakuja hapa
He will be coming Here,
Sababu nimeangalia nikaona hata nilete pikipiki, tofauti yangu na wengine ni gani?
because he has checked and thought even if he brings a motorbike, there is no difference.
But if we can, tunaweza kuunganisha kama milioni 10 ama milioni 3. Nyinyi hamjui nini nawaambia?
He has checked and said if he bring 5 million, 10 million all together,
Mumezoea waongo tu. Na sipeani kama ile naona mlipewa sijui 1 million mnanyongana hapa. Sasa 1 million.
it's not because give 1 giving.
Na ni sijui ni ukweli ama ni uongo. Kama unataka kusaidia watu, saidia watu kwa ile njia inafaa.
If you are willing to help people, help people in the right way.
Sasa ukileta milioni 1 upee mtu, si watapigana? Tumia akili.
Use your brain.
If you want to help people, do a project.
Kama unataka kusaidia watu, leta mradi.
Otherwise wewe ni mko unataka tu watu wapigane. Ukipea mtu milioni, una expect hao watu wote wataipata aje?
You just want people to fight. If you give one person 1 million, how do you expect all of them to share?
Si ni vita unaanzisha?
You are starting a fight.
Mimi sijakuja vita. Na hebu niwaambie, hebu mnanisikiliza?
He's not here for a fight.
Mimi sitapeana pesa ati ndio mnisikie, msinisikie.
He's not going to give money so that you can hear him.
Mimi sio wale watu ati tukimaliza hapa tunakupea 50 bob. Sasa hiyo 50 bob imekusaidia nini? Umeenda choo. Si utaenda choo na ishe.
Will 50 bob help you?
Mimi naongea kuhusu miradi ambayo itasaidia watu.
He's talking about a project that will help people.
I have been in different nations. Nimeona na macho yangu. Najua kile nasema.
Amekuwa katika nchi kadha wa kadha na anajua anachosema. He knows what he's saying.
Na wakati nilikuwa nahubiri this 31st last year, tarehe 31st, nilitoka kwa huduma ili nikuje kwenyu hapa chini niwahudumie.
31st December, he left his ministry so that he can come here for Kenyans.
Kama utanisikia, utanisikia. Ukiona ni ujinga tunafanya, sawa.
If you hear him, please hear him. If not, it's okay.
Hebu niulize, hawa kidogo nimechukua, nimeonesha kile nasema ama sijaonesha?
The little that he has has he shown results?
Nyinyi ni Wakikuyu? Nyinyi ni Wakikuyu? Nyinyi ni Wakamba?
Are you Kambas? Are you Kikuyus?
Hapa mko, najua kabila ziko, lakini ile kabila iko hapa yenye sasa inanisikiliza ni gani?
Which tribe is here?
Wajaluo na Walu? Mimi sijui hivyo, mimi ni mjinga, sijui hivyo.
Is he not aware of that?
Si unaona ni vita tunajitakianga tu.
Only that we look for fights.
Msiongee vitu ya ukabila, hakuna mahali inatupeleka.
Don't talk tribal matters. They are not going to take us anywhere.
Young people, najua wakati inafika na ninyi mnanunuliwa. We nunuliwa tu.
He knows that a time is coming and you'll be bought.
Nunuliwa na hiyo 200 yako, endelea kununuliwa. Siku moja utapata mtu mbaya, hiyo ndio itakuwa mwisho yako ya kuishi.
Just agree 200. One time you will find a bad person and that will be your end.
Hatuwezi jaribu kukomboa watu alafu wewe unarudi. Na najua 2027, na najua 2027 ni sisi tutapigana tu, si ni sisi?
We cannot try deliver people and you go back. And he knows in 2027, he knows that we are the same, same people that will fight.
Ask your neighbor why.
Mbona?
Mtu anaishi Karen alafu unapiga mtu unaweza omba chumvi. Nani mjinga?
Someone is living in Karen and you are busy fighting someone who is your neighbor.
Nimeona Omosh na Nuru sasa wamebarikiwa, si ndio?
You have seen Omosh and Nuru, they are blessed.
Ati hawakuwa wanaweza kupatana, si niliwaletanisha hapo? Wewe wacha hiyo maneno yako wewe.
Aliona that they could not come together, but now they can.
Kenya ni yetu sisi zote. Kama we ni mhubiri, Kenya ni si pia mimi nalipa tax.
Kenya is for us. Kenya is ours.
Kwani kukuwa mhubiri haununui chakula?
He's also paying taxes. Is it to say that a preacher doesn't buy?
Si pia mimi nasikia uchungu.
Also, the preacher feels the beat of the economy.
Respect the leaders, but to you leaders it is a shame ya kwamba tunaweza kutumia hawa vijana kufanya politics.
Tuheshimu. Ni vibaya sana that we can use these young people to do politics.
Mnanisikia? Where is that woman ambaye alikuwa anaongelesha my wife? Huyo alikuwa anasema sijui MCA yako wapi?
Who is the lady?
Okay, kama hayuko tuendelee. Sasa where is she? Wewe najua na kuna.
Samaraara fulaan tunini ardaa Wattitti Booranaati. Fulaan tunini maan ammaanoo ba'uu jirra. Maan ammaanoo ba'uu jirra. Fulaan tun sababi nu maandamaanoo baanuuf sabab dheebuuti maandamaan ba'uu jirra.
Iko hospitali hakuna dawa, hakuna maji, tunaumia.
Dheebuun nam balleessite, ijoollee balleessite, nami beddela nami hatta garaacha nami ijjeesu wanni dafee nami ijjeesallee bisaani. Kanaafuyyuu bisaani nu reeba saniin jenna. Galgalaaf diiram isanii iyyuu jirra, nu jala qabuutu hin jirtani, horiillee waan nu qoratanii nu gayyaatani, horiillee nu qoratanii nu gayyaatani maan jenne gafanaa nu jaarran, bungee nu jaarran, uumarrephee nu jaarran, kaansolaa qab kaansolaa.
Yoo. Akkasii miti akkas dubbachuu malee sina maanta naamin.
Jedhu waan nu sii tolchine yaa nu tolchitee seneta kaata dhiira tafadhali viongozi teen hojja kan viongozi teen ta dhugaa taate Ruto lechadha ammutan bisaan wanni kun ammaa ta'a wanni anu dhaqqabe Ruto viongozi hin qabnu Ruto nu dhaqqabe viongozi hin qabnu Ruto nu dhaqqabe.
Haa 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 aya gebe.
Eega dura.
Wanni namaa irra baanu wanni walumaa biratti eegatanii
Yeah.
Abdi, sisi anajua Gachagua was right, ako sawa. Abisi hapana maji, hapana chakula, watu wanaumia, bandei mifugo anakufa, anaumia bana. Sisi kwa nini serikali hatuna watu wanakaa Nairobi, wanakaa huko kufanya nini? Wakuja hapa wafanye kazi. Abdi.